Othman Bigi, yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kifuani kwake kuna picha yenye jina la Kibu Dennis, lakini kwenye tisheti pale inaonekana Simba bingwa, alafu mkandaji ana slide namna hii. Habibu Othman Bigi, inakuwaje mwanangu?
Yes. Dai bana, morali sana mzee.
Unyama mwingi.
Unyama ni mwingi mno.
Hapana shaka leo inawezekana umeenjoy kuliko misimu miwili iliyopita.
Kupita maelezo, kupita maelezo, kupita maelezo. Kwa sababu tulichokitarajia ndo kitu ambacho tumekiona.
Hatari kweli kweli.
Timu nzuri, sajili nzuri, wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa sana, na imani mwalimu sasa hivi ana relax kabisa. Hana pressure, wachezaji hawatomwangusha. Mimi nimefurahi kwa mpira uliochezwa leo na kikosi chetu ambacho tumesajili, kwamba kila mchezaji unaona kabisa ana ile hali na morali ya kutaka kuitumikia klabu yetu na kuipa matokeo mazuri, kwamba naona kabisa kila mchezaji ambaye ingizo ndani ya Simba anajua yupo Simba kwa ajili gani na anajua wana Simba wanataka nini. Kwa hiyo kilichotokea leo ni siku ya kilele cha Simba Day, lakini pia wachezaji wameonyesha kwamba tuna kikosi cha ushindani, tuna uwezo wa kushindana mashindano yote ambayo yako mbele yetu na tukachukua chochote ambacho tunakipigania. Kwa hiyo mimi ninachoamini, nipende kusema kwa wana Simba wenzangu, ni msimu wetu, tusiwe na pressure. Timu tunalo, tondokeni Tanga tukachukue kwanza ngao ya jamii, mambo mengine yatafuata.
Nadhani ni kipi ambacho kimeongeza nguvu kwenye kipindi hiki ambacho ninyi mnaona ni tofauti na misimu iliyopita?
Sajili bora, mimi nasema sajili bora. Kikosi chetu kilikuwa sio kibaya, lakini pia usajili uliofanywa ni mzuri sana. Ni wachezaji ambao maingizo mapya, wachezaji waliokuja ni wachezaji ambao wenye viwango vya juu sana. Ni wachezaji ambao wakwenda kupambania makombe yote ambayo Simba inashiriki. Kwa hiyo mimi na imani tuna matumaini, sio mimi tu, wana Simba wote tuna matumaini. Kazi wanayo kocha wetu kwamba yeye ndo atajua, kwa sababu kocha anapagawa. Unaona nje kuna Fili, una Luiz, una Onana, una Kramo, una Boko, una Baleke, una Saido, una Chama. Oya we, hatari.
Ni kitu gani ambacho kwenye kikosi chako ulikuwa unatamani sana kifanyiwe mabadiliko? Eneo gani ambalo labda unaweza kusema?
Kwanza mimi naona eneo la defense lilikuwa linalegalega, pia ingizo la Chimaloni mimi nadhani pale hata kama Manula na majeraha yake akikaa pale afungwe. Muunganiko wa Chimaloni na Enoki Enonga Baka Varane, naona mwanangu Alisalim pale anagonga tu, anapiga tu hata kama angekuwa anaruhusiwa kupewa simu yake angekuwa ana chati. Hamna hatari yote inakwenda golini kwetu. Huyo Chimaloni ana hatari kweli yule pale, nimekubali kwamba ni ukuta wa Yeriko. Mimi niwaambie wana Simba tuko salama. Ukizungumzia hiyo namba 6, hata namba 6 Fabrice Luamba Ngoma. Ndio maana Yanga wamelia kweli. Yule jamaa anajua. Da tumewadhulumu, sio siri. Tumewadhulumu. Maneno hayo. Kama ulimsikia Engineer Hersi alivyoulizwa, yeye ndio mtu wa kwanza kuulizwa, alijibu kwa hisia kali sana. Alisema credibility ya huyo mtu iko wapi? Yaani ukimsikiliza kwa makini unajua yale maneno anaongea ni kutoka moyoni. Huu mwaka sisi tulikuwa tunamwinda Diarra chupu chupu. Oh, si mwaka huu tuna roho mbaya babu. Nakwambiaje, sisi tunataka tuwadhoofishe kabisa. Yaani yule Mayele tulikuwa tunashindana sisi na Piramidi. Tulikuwa na Manua yule.
We.
Oh, sio kutuuzia, sisi tunanunua. Mayele sikavunja mwenyewe mkataba, kwanza hajauzwa na Yanga. Walouza wenyewe hapo Kongo. Nisikize mimi babu. Hajauza Yanga, nisikize mimi, Yanga ana jeuri ya kuuza kata.
Lakini mzee baba, mkataba si alikuwa nao na Yanga.
Hiyo story nifuate kijiweni, nitakupa kwa undani. Nakwambiaje? Mayele hajauzwa na Yanga, nisikize mimi, na mwaka huu tunawagaragaza, hii ni out. Kila mechi kwao kiama tu, sisi tunawapiga kama ngoma.
Yaani wewe unadhani kile kikosi chao nyie hakifurukuti?
Oh, tunakitamani.
Mnaotaka kila leo.
Kuna mtoto anataka bwana mule. Sisi tunampa Onana.
Nani huyo mzee baba?
Kuna mtoto aliingia hivi na hivi sina mpa Onana. Sina mpa Onana. Tunaambia kazi unayo. Oa, mimi nasema vipi wana Simba wanangu, da tuna kikosi cha kazi huu mwaka sitafurahi tu.
Kuna siku tatu mbele za kwenda Tanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tarehe 10 unakwenda kumenyana dhidi ya Singida Big Stars. Hapana shaka itakuwa umewafuatilia Singida kwenye mchezo wao waliocheza dhidi ya AS Vita. Unadhani upinzani wa namna gani ambao mtakwenda kukutana nao ukizingatia kwamba huu ulikuwa mchezo wa kirafiki, ule unakwenda kuwa mchezo wa kimashindano?
Singida ni timu ambayo imesajili, lakini kwa Simba hii Singida ni watoto wadogo tu. Yaani Singida watoto wadogo, tuambie kwamba wote wanetu, Onyango mwanetu, Kiombo mwanetu, Kagere mwanetu, yaani wanetu wote. Kwa hiyo mimi niwaambie, sio kuachia wewe Kakolanya mwenyewe tumemfundisha sisi. Si tuambie kitu kimoja. Wana Simba wenzangu, twende Tanga kibabe, tunachukua ngao. Huu ni mwaka wa mavuno, tunaanza na ngao. Tunakwenda katika mashindano ya Super League, tunakuja kwenye ligi ya NBC, tuna mashindano ya FA. Yaani kila kinachokuja mbele yetu mwaka huu sisi tunakitamani tu.
Nyinyi mnasema kila kitu mnakitamani, wenzenu wanataka kutetea, wakati kule upande wa Chamazi wanasema sasa kwa usajili waliofanya balaa litaanza kule Tanga.
Chamazi wale Azamu wako serious na maisha hao, achana nao. Mimi nikwambie kitu kimoja tu. Yaani usajili uliofanywa na Simba, lengo na mazumuni kwa ajili ya Super League. Mimi nikwambie Lengo na madhumuni kwa ajili ya Super League ni mashindano makubwa ambayo yanakutanisha miamba mitupu. Ndio maana unaona Simba imejaa ma MVP kibao, Simba ina wachezaji bora kibao. Hawa kina, yani wewe unafikiri yule Onana kaja kwa ajili ya Mashujaa yule? Au unafikiri yule pale Klamu au yule pale Chimaloni amekuja kwa ajili au ya kina Prison? Wewe unafahamu masiala ni?
Kwa hiyo tunaweza tukasema game ambazo utakuwa unakutana naye itakuwaje hapo?
Nasema yani mwaka huu katika ligi mimi nadhani sifungwi na mtu. Hiyo jibu utapata raundi ya kwanza ikiisha, mimi nipo kileleni pale kwa kishindo kabisa. Tunachukua kombe la NBC, tunachukua FA, tunaanza na ngao ya jamii. Afu tutaonyesha makubwa sana kwenye klabu bingwa na Super League. Mungu atujalie tu hai inshallah. Haina.
Shukrani sana.